Hey, it is Monday again and welcome to Bangla Kiosk. Kwa Sofia, good to see you again. Gazeti ya Mubiba anataka kujiongeza mshahara, lakini raundi hii hapana bahati. Wewe.
Jamani, mtu akifa tuelezane ukweli.
Sasa hiyo ni nini unaimba? Mimi sijui kenye unaimba wewe.
Hiyo ni wimbo ya Kiande.
Eh?
Jamani, mtu akifa tuelezane ukweli.
Eh?
Ni aje?
Wacha niulize. Nilikwambia si nguo za unakaa kaka mbweya.
Wacha leo naenda interview sawa? Mimi nimekuwa pastor. Zi we hakuna.
Ongeza sobono, uko kama meni. Eh?
Mimi
Nakwambia, wacha niulize, hizi nguo si ni za mama?
nimekuwa pastor sawa?
Eh?
Eh?
Umekuwa pastor?
For wedding, kushikanisha harusi 2500.
Eh, na kuachanisha.
Kuzika hiyo kwanza nazika hapa, mimi sizikani hapa Kiambu, watu wanalipishwa matanga, watoi pesa mzuri ya mapasta.
Eh.
Wewe unajua hii mambo ya mtu akikufa ni kuelezana ukweli.
Wacha eh. Eh.
Saa hizi ukitaka kujua kama unaenda mbinguni, hukusikia last week?
Eh.
Unauliza Pastor Wahome kama jina yako iko kwa kitabu ya uzima.
Eh.
Saidie, saidie, saidie.
Eh, gazeti soma, soma. Lakini pastor zao wamesiti. Ati sasa ukiuliza kama chai nakupatia.
Saidie chai, eh?
Umesema unajua hiyo maneno ati watu wanataka kuenda wapi? Mbinguni.
Eh?
Hakuna kitabu cha uzima.
Hapana, yeye amesema
Hii.
anasema ati anaangalia jina yako kama iko kwa kitabu ya uzima.
Hii.
That is what, hiyo ndo kazi yake.
Hii. Utakula mandazi.
Ndakula mandazi.
Eh.
Anaangalia kama jina yako iko kwa kitabu ya uzima.
La kama hakuna.
Unatoa 1000, eh?
Eh. 1000.
Hey! Mimi nakwambia kama wanasemanga hujui ile siku Yesu atarudi, unajuaje ile kitu iko kwa kitabu ya uzima?
Eh. Ai.
Huyu jamaa ndiye aliandika hizi kama list ya Ukampo tulingojea hivi.
Eh.
List ya mbinguni ikitokea hapo upate jina yako hakuna kia Mungu. Eh?
Lakini huyo lakini hiyo ni machanjo. Ulijuaje walipataje hiyo kitabu ya Nyasaye? Walipataje?
Oh, pastor kwanza unajua anahubiri. Wacha nikwambie, ukituma 1000 saa hii. Jamaa fulani akatuma 3,000.
Eh.
Kaambiwa wewe uko na bahati.
Eh.
Jina yako iko chini ya jina ya Musa. Alafu iko hapa kando ya jina ya Haruni.
Inaonekana wewe ndio unafanya hiyo biashara.
Sio nafanya hiyo biashara.
Hiyo namba ya M-Pesa uko nayo? Ndio mpatie. Mpatie hiyo namba ya M-Pesa.
Hey. Mimi sijui, yena sio umuulize kanisa yake si iko hapa town.
Eh.
Eh.
Wewe.
Wewe kutoka hapa Bangla mpaka town si ni 50 bob.
Niharibu pesa na mtu nienda natanganya vitu ya ukora.
Enda ujue mahali jina yako iko.
Ah, mimi sitaki kujua.
Serious.
Mimi nikitaka afadhali unajua mtu kama wewe. Wewe jina yako itakuwa karibu na ya Sang. Sisemi kwa ubaya lakini yako itakuwa karibu na ya Sang.
Mimi nakwambia watu wanalipa kuangalia jina yao kama iko. Sasa unajua vile watu wanapata, anapigiwa mtu simu, unajua ushalipa 1000, alafu akuangalie kama jina yako iko.
Eh. Ya chai sikunyonge. Eh.
Alafu shida ni mimi sina shida, shida ni wakati anafaa kupigia simu akwambie sasa jina yako haiko.
Mm. Mm.
Unajua hiyo ni kama unataka kuambia umekufa.
Eh. Eh.
Unajua vile hiyo kitu inakuwa ngumu kusema.
Sasa kuleta ripoti ya mazishi.
Habari, hauko salama?
Eh.
Uko kwa nyumba? Uko na nani? Mpatie simu. Huyo mwenzako anakujonga dawa za heart attack.
Ah,
Haya, mrudishie simu. Ndugu, sasa ni kama jina yako imefutwa leo asubuhi kwa sababu jana ilikuwa.
We, wacha niulize. Kuna watu wanaandikwa na penseli? Aya.
Ukimpatia 500 anakuambia umeandikwa na penso.
Eh.
Umpatie 1000 aongee na malaika andike na bairo.
Ah, wewe hiyo kitabu. Kwanza ni kitabu.
Si ndio? Wewe unadhani
Najua pastor wa siku hizi wanatafuta pesa. Kazi yao ni pesa.
si wote.
Eh?
Huyo specifically.
Huyo ni pesa. Eh?
Hapo mimi sikubaliana na yeye.
Eh.
Ati kama jina yako iko kwa kitabu ya uzima unalipa 1000.
Eh.
Kama Biblia yenyewe inasema hatujui ile siku Yesu atarudi. Hakuna mtu anajua.
Eh.
Si very soon utasikia tumeanza kulipishwa tuambiwe mpaka ile masaa Yesu atarudi. Serious. It is very serious.
Mimi naona watu wataanza kusema tuchangie.
Sasa shida ni moja.
Eh.
Umetuma 2000 uangalie jina yako na ya bibi yako.
Eh.
Wanapata wewe huko, bibi hayuko.
Bibi hakuna. Hawakuambii, hawezi kukuambia.
Eh? Hiyo ni shida, hiyo ni divorce mbinguni. Serious, hiyo ni kama mmedivorce kwa sababu hapa kwa dunia mko pamoja, mkienda huko juu majina ni tofauti.
Hauwezi enda peke yako. Lakini sasa kuna pastor nisikia ile story ulikuwa unaniambia pastor wa Gabon. Najua simu yangu haiwezi kuchukua hiyo SMS yako.
Ilikuwa kwa simu.
Iliandika no text.
Ngoja nikusomee. Ilikuwa message nilisoma hapa. Wasema ati huyo pasta anasema, acha nikusomee.
Hati
Ati anaweza tembea juu ya maji.
anaweza kutembea juu ya maji.
Ai, sio, ngoja uone. Pastors drowned to death after trying to walk on water.
Alijifanya
Aliambia wafuasi wake ati atatembea kwa maji kama Yesu.
kama Yesu.
Siwacha akanyage step ya kwanza.
Akafanya ntingu.
Sasa saizi akifanya hivyo, wafuasi wako huku kando wanaimba ati wanaita roho wa floaters shuka roho. Roho ya floaters haikushuka sawa. Jamaa alikunywa maji. Alipotelea kwa maji. Serious.
Lakini sasa huyo aliongea ukweli.
Eh?
Naweza kutembea kwa maji, kuja utuonyeshe. Kwenda kuonyesha watu yenyewe
Mimi nataka tu huyu jamaa, si walisema kuna list ya Ocampo ilikuwa kuna watu wenye hawajatoka.
Akuja na yake hiyo ya mbinguni.
Tumtumie 2000 atuambie, akisema ile yenye iko huko Hague, basi zile zilibaki tunamwamini hii ingine. Haki ya nani?
Hata hiyo list ingine.
Hey. Wewe imagine ukuje uambiwe saizi ati jina yako iko mbinguni na hutawahi kuwa mbinguni. Wewe kwanza na vile ushatenda dhambi mingi, utafanya dhambi wewe.
Nani alikwambia mimi naenda mbinguni?
Hauendi mbinguni?
Mbinguni ni wewe.
Unataka kwenda kwa shetani?
Kwa shetani, kwani shetani yako wapi?
Mimi sikuelewi by the way.
Si unajifanya pastor hapa hivi.
Ndio nakuuliza, hutaki kwenda mbinguni?
Enda usome Biblia tafadhali, enda usome Biblia.
Hutaki kwenda mbinguni? Mimi nakwambia jina yako ikienda kutafutwa huko. Unajua kuna mahali walisema ati mpaka mbinguni kuna makaratasi za nini? Za majina. Unajua pia huko hivyo huyo pastor alisema ati pia mbinguni watu wana move digital.
Digital.
Sa zamani majina zilikuwa zinaandikwa kwa nini? Kwa
Kwa hiyo ilikuwa inaitwa atikunjo kitabu hiyo kulingana hivi.
hiyo ya kukunja.
Hiyo.
Sasa kuna vitabu zimeshachomwa. So kuna digital. Majina za watu zinafaa kutolewa kwa ile makaratasi zimeandikwa za kitambo ati ziweke kwa kompyuta.
Hakuna kompyuta mbinguni wewe.
Sasa yeye huyu jamaa anasema, sio pastor ndiye alikuwa anasema, akitransfer jina yako from analog to digital, ni kama umenunua set box, so ni 5000. Kama unataka jina yako ibaki huku hivi Gabriel achome, hizo karatasi zenyu zitaugua.
Analog. Tafuta mwite.